Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, maneno mafupi, lakini shekhe wallahi amezungumza maneno ambayo yana uzito sana. Naomba tuyasikilize na tuwafanyie kazi insha Allah. Anasema shekhe, al-ihtiramu la yadulu ala al-hubbi, ihtiramu, hishma haidulishi au haielekezi juu ya mapenzi. Sio kwamba mtu akikuheshimu ndio akupenda, au wewe ili mtu umpende lazima umheshimu. Sio sababu. Inama yadulu ala tarbia, kasi menginevyo ihtiramu inadulisha, inaelekeza juu ya nini? Atarbia, malezi mazuri. Ukimwona mtu ana ihtiramu, ana hishma na watu, ujue mtu huyo amelelewa malezi mazuri. Anasema fahtarimi nas, basi kutokana na hivyo waheshimu watu, hata wa illam takun tuhibbuhum, mpaka ifikia japokuwa huwapendi lakini waheshimu. Kuheshimu watu ni kitu muhimu sana. Hakuna kitu kama kuwaheshimu watu. Kule al-Allama bwana mkubwa Sheikh Muhammad bin Sheikh aliwasemaje? Atawadhu yurithu rif'ata, kunyenyekea kunarithisha cheo, daraja. Ukitaka watu wakunyenyue daraja, wakusifu, wakuchukue vizuri, wende na wewe vizuri, uwe mnyenyekevu. Kwa kuheshimu watu, kunyenyekea watu, ni kitu kila mmoja kinamlazimu. Na utajishangaa, utaona watu, mimi nina dawa, sijui mmefanya nini, hakuna chochote. Tabia zako, akhlaki zako, ikiwa umezilenga katika mambo haya, basi sifa kubwa zitakwenda kwa wazazi wako, zitakwenda kwa walimu wako, mashehe zako, kwamba yule kaleleka vizuri, yule kasomeshwa vizuri. Lakini kama itakuwa hauna ihtiramu, huna hishma, kila kitu kitaharibika. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tujalie kuwa na hishma na tuwa hishma tulizofundishwa sisi na tuwafundishe watoto wetu na wanafunzi wetu insha Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin.